Natija yake, ikiwemo natija yake akaweza kuweka manhaj, akaweka manhaji hii ambayo kwamba ni ya Ghannai, ikawa inatumika sehemu nyingi za Afrika Mashariki, na ni manhaji ambayo kwamba inatambulikana hata kwa hawa ndugu zetu ambao kwamba walikuwa ni wapinzani wa Ustadh Muhammad, lakini walikubali sana nahaji yake na wametoa baadhi ya masomo katika nahaji yake, kwa sababu ni nahaji ilikuwa imepangika na alitukua alitondoa kutoka kwa mashehe tofauti ili kuikamilisha ile nahaji. Na ni kazi kubwa, kwa sababu syllabus kukamilika ni mpaka umsome mtoto child development, kumsoma mtoto ni mpaka uwe na elimu ya saikolojia. Huwezi panga syllabus mpaka uwe kwanza na elimu ya saikolojia, kujua mtoto akiwa na miaka 3 anakuwaje, mtoto wa miaka 2 anakuwaje, mtoto wa miaka 5, ili uweze kujua fasul awal utawekea nini kulingana na akili yao, fasul thani utawekea nini, fasul thalith utawekea nini. Kwa hiyo ile manhaji alitunga mtu mmoja, alitukua vitabu akajua hiki ukikiweka Hamisi pahali pake, hiki ukikiweka Rabi ni pahali pake. Ilikuwa ni ajabu na ni kama tuseme karama, sababu ni jambo ambalo kwamba ni zito sana katika kulipanga, lakini lilipangika lake na likawa successful, likawa limefanikiwa. Hata mashekhe wakija tofauti wakiangalia Muqarraratul Ghannai unavyokwenda, utaona wanaathirika. Na imechunguzwa, mtoto akiusoma kisawa sawa ule mukarrara, utaona basi ule kijana angalau ana mwelekeo, kwa sababu hata hizi nahu alikuwa akizitia bila mtoto kujua.